Tukiachana na habari hiyo, tunaambiwa kwamba baadhi ya wananchi wanaotumia barabara ya Mwenge Morocco jijini Dar es Salaam wamepongeza ujenzi wa barabara hiyo unavyokwenda kwa kasi. Hamza Fumo ametembelea katika sehemu hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ni barabara ya kutoka Mwenge kuelekea Morocco. Barabara hii ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametenga kitita cha hela bilioni 4 kwa ajili ya utanuzi wa barabara hii, ambapo barabara hii inatakiwa itanuliwe barabara mbili zijumuishwe ipatikane idadi ya barabara 5. Lakini kubwa, wananchi wa maeneo haya wametoa kongole kwa wafanyakazi hawa kwa kuharakisha mradi huu kadri iwezavyo ukilinganisha na miradi mingine ambayo ilishawahi kufanywa huko awali. Basi moja kwa moja tunaenda kukutana na wananchi wa maeneo haya ambao wao na wapita njia wana mengi ya kutujuza kuhusiana na kufurahishwa kwao juu ya mradi huu.
Ujenzi unaenda haraka kwa sababu si muda mrefu wameanza ujenzi, wameenda muda mfupi tu na mpaka sasa wamefikia hapa, kwa sababu wameanzia Mwenge, ila mpaka sasa hivi kwa kweli hata sisi tumeona spidi ipo yana jinsi wanavyoenda, kuna wafadhali.
Kwa jinsi unavyoonekana, kwa sababu ni kama wiki moja tu ndio imeisha, ujenzi unaendelea. Kwa hiyo unaendelea vizuri tu jinsi ninavyoona tu. Maana hapa anapanua panua barabara sio cheki. Vifusi vivyo kuwepo hapo vimeisha, vyote vimeisha. Kwa hiyo ujenzi unaendelea vizuri tu.
Ujenzi wa barabara jinsi unavyoenda ni kutokana na kiongozi mwenyewe aliyoingia madarakani. Yeye ni mwenyewe ni mtu wa kazi. Kwa ndio maana ujenzi wa barabara unaenda faster. Na tungepata kutoka mwanzo rais kama huyu, nadhani nchi ingekuwa imesonga mbele yani. Sababu hakuna maneno bla bla wala nini. Yani akiongea kitu kinafanyika.
Kama unavyoona kampuni inajitahidi, inafanya kazi vizuri, na kampuni sio kwamba ya leo, ni wakongwe kutokana na kazi ambazo zimefanyika muda mrefu na ni miradi mingi wamefanya, na ni wazoefu, wana experience ya kutosha na wanajitahidi kwenda na muda ambao Rais John Pombe Magufuli ambao anautaka ufikie, ili angalau waweze kufikia ile malengo ambayo wananchi ambao wanataka.
Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Salehe.
Nani katika mradi?
Mimi ni site foreman.
Nani?
Site foreman.
Ndo nini?
Assistant foreman.
Mimi ni mmoja anaoshiriki hapa, ni dereva ambaye anashughulika kwenye project hii. Kazi inaenda kwa wakati, vyombo vipya, magari yapo na watu wana hali nguvu ya kufanya kazi, hakuna tatizo lolote.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, hivi ndivyo zile shilingi bilioni 4 zinavyoendelea kutumika katika maeneo haya. Barabara hii ya kutoka Mwenge mpaka Morocco ikiwa ni utanuzi wa barabara hii wenye urefu wa kilomita 4.3. Lakini kubwa, wananchi wa eneo hili wakisifia ujenzi huu ukiwa unaenda haraka zaidi. Ama kweli zege halilali katika maeneo haya. Nikiripoti kutoka maeneo haya ya Kijitonyama jijini Dar es Salaam, jina langu ni Hamza Fumo, Mlimani TV, elimu kwanza.